Kila nyumba hiyo na msikiti vipi? Sasa kwanza ukiangalia jamaa inatoka wapi? We mtu una hata jamaa nyumbani, alafu linaondoka msikitini, linafika pale msikitini kama hapa, alafu linaangalia jamani linasali na nani? Hivi wewe unaakili sawa? Hapo angalia jamaa inatoka nyumbani. Yaani mtu kabisa moja kwa moja. Nilizungumza siku moja nikasema hivi, inatakiwa kila nyumba iwe na msikiti. Maana yake ni nini? Mtu nyumbani kwako teua kimsikiti, huo ndio mafunzo ya kuanzia jamaa hapo, ili kuitengeneza ile nini jamaa, ili kuitengeneza nuri ya Nabii Muhammad kwenye roho ya ile jamaa ikae sawa. Lakini hatuna. Mimi kwa kweli nafikiri kila mtu anafahamu mimi naumwa miguu inanisumbua sana. Hata hivi nimesimama kijana tu, insha Allah hamjaniona mimi kwenye, ila ni mwili wangu ni mzima tu, isipokuwa ile namna ya kukaa na kufanya nini, hata kufundisha. Wallahi wa billahi nasema hivi, utulubul ilma walau bisin fa inna talaba ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslima. Itafuteni ilmu japokuwa iko huko China. Hakika kutafuta ilmu ni fardhu mno juu ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Sasa hivi sisi tumekwenda kuitafuta ilmu huko China, huko. Mimi nakumbuka nilivyokuwa niko hapa pale kwenye mzee, yule kuna mzee mmoja amevimba miguu kama mimi hapa. Huyu mzee huyu hapa alikuwa na maulidi yake pale enzi hiyo. Huyu shekhe wa mkoa nani huyu? Sheikh wa mkoa nani? Nani? Mustafa ndio kijana. Niko kwenye maulidi pale pale. Ulikuwa sijui ni mwaka gani. Hawa kina nani hawa ni watoto wadogo hawa. Hawa huyu alioshika ananipiga picha huyu. Hata kuna siku moja nimekumbuka. Na yeye anakumbuka. Siku moja nachunga ng'ombe pale chini pale kwa Wasmalini, nasikia Yahya anasema ashhadu anna Muhammadur, ana sauti nzuri mtoto huyu. Sasa anatoka kule ananikuta, nikamwambia wewe sio Muhammadu. Lakini alikuwa ni mtoto huyu na alikuwa akisoma shule na kijana wangu yuko anaitwa Shabani. Sasa kipindi hicho nyuma yake alikuja kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kibiriti. Siku moja shehe mkuu mwambieni, muulizeni huyo Kibiriti, mimi nakwambia alimfuatilia Sheikh Abasi mpaka Sheikh Abasi mpaka siku ile Sheikh Abasi marehemu, inshallah tunazungumza udhkuru mahasina mautakum wa kufu amasawihi. Yule fuatilia Sheikh Abasi tena ndio mwisho ulikuwa wa zile zakatul fitri. Akamwambia nini Sheikh wewe, nini wewe? Wewe unasema yani kama hujatoa zakatul fitri saumu yako imekaa angani. Kweli hakuna kuweka refa kati ya Mwenyezi Mungu na wewe. Kwani usiende moja kwa moja wewe utoe ya nini? Nenda moja kwa moja kwa nani? Usitie refa kati ya Mwenyezi Mungu na nani? Na wewe, kwamba refa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuja nikamtoa pale kwenye maulidi yake huyu hapa pale, alichukua koja akanivalisha siku ile moja kwa moja mpaka hivi leo sijui aliingilia wapi. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa niko mimi Abdulaziz Weliasi kama watoto, Sheikh Buher, sisi ndio tulikuwa kipindi hicho. Wakubwa zetu wawili Sheikh Ahmad Zuberi na Sheikh Abasi. Sasa nimezungumza kitu kimoja hapa, utulubul ilma wala ubisin. Itafuteni ilmu japokuwa mko huko China, kwa huko China. Hakika kuitafuta ilmu ni fardhu mno je kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Umeshaelewa bana? Sasa China ziko hapa. Hivi kama leo dunia inaisha leo. Tuseme dunia ipo, kama leo kiama kinatokea hivi leo. Hivi wewe utaenda kueleza nini? Si tunakaa tufe na elimu zetu. Wewe unaweza ukauliza Dodoma nzima hii nani alianza Zafa? Nani Zafa nani alianza? Tafuta kama wewe kweli ni mwenye Dodoma. Aliyoanza Zafa ni nani? Dodoma nzima niliyoanza Zafa ni mimi.
Dodoma nzima aliyoanza kumfundisha mwanafunzi kwenye nini? Kwenye ubao ni nani? Nani? Hebu nielezeni nani? Mwalimu aseme hapa. Kwenye ubao. Alafu ilikuja kafikia mwalimu anaandikia mtoto kwenye ubao, anachukua juzu ama tena anaandikia kwenye ubao. Sheikh Ahmed Bakari asema Sheikh Ahmed Bakari. Hawajaelewa walimu wengine mpaka hivi leo kwenye ubao kilikuwa kinaandikwa nini? Mpaka leo hilo swala halifahamiki. Haiwezekani mtu ukafundisha mtoto wa watu miezi miwili mtoto hajafahamu. Mtoto anafundishwa mwezi mmoja tu, wa pili tayari kashamaliza kila kitu. Mwezi wa tatu ni juzu ama, mwezi wa nne, miezi minne ni tayari kila kitu. Na kuna siku mimi nilijaribu kueleza nikasema hivi. Nikasema embu tufanye mitihani huu mwezi moja na mwezi wa pili, tufanye mitihani ili ujue kwamba mtoto anafundishwaje. Lakini siku hizi watu wanapeleka tu mtoto, wanapeleka tu mtoto, mtoto anajua yuko kwenye nini msahafu, lakini ukimwambia irabu hichi hapa ni nini, piga mtoto irabu miezi miwili kwanza. Yaani usimuonyeshe juzu ama hata siku moja. Nilifundishwa na Sheikh Miraibu kwenye kitabu kinaitwa Tarika, kiko hapa kichwani mpaka leo. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumza sana, nafikiri nisije nikapanda madadi. Naona nisije nikapanda madadi hapa tukakesha. Naam, nisije nikapanda madadi. Nafikiri hata huyu bwana huyu anasema Sheikh Amin, ni yeye ni aseme. Ni aseme kwenye hii Dodoma mimi nilianzisha zafa, niko pale pale wapi? Pale Chamwino pale. Nilikuja kuanza pale kwa Sheikh Hussein pale. Hakuna, ndio sasa zikafuatia zafa za watu mpaka hivi leo. Lakini katika ule ule utungo wa zafa za pwani, za pwani hasa, unajua kuna watu walikaa na shekhe moja kwa moja, shekhe wakati anafanya nini, anafanya nini. Nimekaa na shekhe mpaka nikapewa ruhusa mimi, sijakaa na mtu mwingine. Alinipa ruhusa yeye mwenyewe. Kuna vitu vingine. Na kuna siku nikasema kwamba mtu, nyie watoto, la mwisho hilo, ni haramu kuoa bila kusoma. Neno hili utatafuta kwenye aya hata mpaka kwenye hadithi huwezi ukapata ushahidi wake. Lazima uje unifuate mimi. Na ukinifuata mimi nakueleza tu. Ni haramu mutlaka. Kwa sababu ya nini? Mimi hadithi hii nilipatia kwa Sheikh Ahmed Ayubu. Ndo hadithi yangu kubwa. Ndio maana nasema madadi akija kinipamba nitakuja kueleza. Sasa hivi wewe labda nizungumza tu niseme hivi. Labda niseme tu hivi la mwisho. Sheikh Ahmed Ayubu alisema hivi, duniani wanawake ni wawili tu. Lakini kuna mke mmoja hataki mwenzake mpaka astawi. Ukimletea mwenzake anaondoka. Sasa wewe mtu hujaweka elimu, elimu haijakaa ndani, unaleta mwanamke huyu. Alafu baadaye anakupanga juu, alafu unakuja kusema na haki roche na kwatiro na miti. Ya haya anajua kwatiro umejua kwatiro na miti. Ya haya. Na kwatiro na miti, akwato na miti ora. Watera aya basi. Ni elimu huna. Kwa hiyo mke mkubwa ni elimu. Huyo ndio mke mkubwa, anataka matumizi mpaka astawi. Sasa lete hao wane. Yule ni watano. Yule mke stealing ni mke watano. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi.
Mashallah.